Na Ligi ya Polisi Jamii imezinduliwa rasmi wilayani Geita ikiwa na lengo la kuwezesha vijana kupitia sekta ya michezo kuonesha uwezo wao na kupata wafadhili mbalimbali wa kuwawezesha kutimiza malengo yao. Ligi hiyo imeshirikisha timu 20 kutoka ngazi za vitongoji, kata hadi wilaya, na katika kipindi chote cha ligi elimu mbalimbali zitatolewa hasa katika kuelekea kipindi cha uchaguzi ambapo vijana wengi hujikuta wakiingia katika matatizo ya uvunjifu wa amani. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Ligi imezinduliwa ikiwa imeanza kwa maandamano yanayohamasisha jamii juu ya ulinzi na kutunza amani ya nchi. Akisoma risala, kamanda polisi wilaya Geita Ali Wendo mbele ya mgeni rasmi amesema katika ligi hii kutakuwa na utoaji elimu na taasisi mbalimbali zimealikwa kuelimisha jamii.
Mwaka huu ni kipindi cha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi wa 10 2015. Kupitia michezo hii tunaitaka jamii kulinda amani ili uchaguzi ufanyike kwa amani bila fujo, vurugu na matusi, ili kuliepusha taifa letu lisitumbukie kwenye machafuko ya kisiasa.
Mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie amewataka vijana kwa ujumla kutumia michezo ikiwa ni njia mojawapo ya fursa ya ajira na kuachana na tabia zisizo nzuri.
Katika muda huu wote tutakaokuwa tunafanya michezo, ninaamini itakuwa ni fursa nzuri ya kutumia muda wenu vizuri, badala ya kwenda kukaa kwenye vijiwe na kupoteza muda na kuanza kuzungumza mambo yasiyokuwa na maana au kuzungumzia mambo ya siasa ambayo haiwasaidii.
Timu ya Police FC imefungua dimba katika ligi hii kwa kucheza na Geita Boys, ambapo mratibu wa mashindano haya Jumanne Sambe amesema ligi hii itakuwa endelevu, hivyo elimu inayotolewa itawafikia wengi.
Kuelimisha sio mpaka uelimishe watu wengi sana. Wale wachache watakaoelimisha watakuwa ni mabalozi wako, watapeleka ujumbe katika jamii ambayo umeikusudia wewe. Sasa hivi tuko katika uchaguzi. Ina maana sasa tusipowaweka vijana pamoja na swala hili la chaguzi, watakuwa kila saa wameshinda kwenye siasa, kwenye nini. Lakini tunapowakusanya sehemu moja kama hii, basi akili yao nao wanakuja kwenye michezo, wanaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo wanaweza wakapoteza mawazo au wanaweza kukutana wakadiskasi mambo mengine na mengine.
Nao wachezaji na wananchi wamelishukuru jeshi la polisi kuandaa ligi hii na kuomba wadau mbalimbali wajitokeze kuwekeza katika michezo, kwani kumekuwa na changamoto nyingi zisizo na ufumbuzi wa haraka.
Na Geita vipaji vipo, isipokuwa uongozi. Uongozi hauko imara kwa ajili ya kusimamia kuweza kuboresha michezo kuanzia shuleni, masekondari, shule ya msingi.
Changamoto kubwa tulionao ni viwanja. Viwanja haviko kwenye standard nzuri sana kwa sababu lakini ndio viwanja vyetu vya Tanzania.
Tunapungukiwa na vifaa vya michezo kama vile mipira hatuna, jezi hatuna. Tunashikamana, tunajichanga sisi wenyewe wachezaji, tunajiinua wenyewe.
Katika mechi ya ufunguzi Geita Boys iliibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Police FC, na ligi hii inategemea kumalizika Oktoba 3 mwaka huu. Kutoka Geita, mwana michezo wako Salma Mrisho, Star TV.